Habari zenu wa Tanzania. Kwanza kabisa, cha kwanza, naombeni muangalie issue ya Burkina Faso. Huyu Traoré, I don't know how to pronounce his name. Alikuwa nani jeshini? He was a nobody jeshini. Hakuwa mkuu wa jeshi, hakuwa sijui nani mkubwa huko. No. He was a nobody huko jeshini. Angalieni issue ya Madagascar, ambaye sasa hivi ndio kachukua nchi Madagascar. Alikuwa nani kwenye jeshi? Hakuwa mkuu wa jeshi, hakuwa nani. Alikuwa ni captain wa kikosi kama hawa kina Captain Tesha. Alivyoona mambo ni mambo, akachukua kikosi chake akaenda kuchukua nchi. Nachojaribu kuwaonesha ni kwamba siku zote jeshi linapoingiaga kusaidia wananchi kwenye mambo kama haya, hayafanywagi na wale mabosi wa juu, hayafanyagwi na mkuu wa jeshi, hayafanyagwi na wale wa juu, uwaga ni wanajeshi wa chini ndio wanaofanyaga hizi kazi. Kwa nini inakuwaga hivyo? Ni kwa sababu wale wa juu siku zote kwenye military, wale wa juu, yule mkuu wa jeshi na wale watu wake wanaomzunguka, yani wale wakubwa jeshini, wale siku zote huwa wanajiona ni part of the system. Wale uwaga wanajiona na wao wako kwenye mfumo. Ndio maana wale uwaga siku zote, yani wale huwezi kuwategemea eti wataenda kuwasaidia wananchi au wataenda kufanya kitu. It never happens. Always ni wanajeshi wa chini. Ndio maana mmeona kwetu sasa hivi wanajeshi wanaopambana ni hawa wa chini, hawa kina Captain Tesha, lakini mkuu wa jeshi yupo kwenye mfumo. Kumbukeni zile picha za airport, au mnataka niwapostie tena? Kumbukeni Mkunda alitoa escort ya wageni, military escort ya Waarabu. Na wanajeshi wakaenda pale wanapewa hongo, wanapewa nini. So Mkunda anajiona yeye ni part ya ile system ya Samia, sababu na yeye anakula naye, kwa hiyo hawezi. Kwa hiyo yule ataendelea kutumika na Samia kuuza uoga. Kwa hiyo sisi wananchi tutembee na hawa wanajeshi wetu wa chini. Na I'm gonna ask you honest question. Achaneni na Mange anaongea nini? Achaneni si na nani anaongea nini? Maana anasema Mange anadanganya. Achani na Mange. Naulizeni nyie. Hawa wanajeshi mnaishi nao mtaani? Hawa wanajeshi mnaishi nao mtaani? Wanawaambia nini kuhusu maandamano? Hawa wanajeshi nyinyi mko nao, ni marafiki zenu, ni ndugu zenu, mnaishi nao, wanawaambia nini kuhusu maandamano? Wanaongea hiki ambacho jeshi limekuja kutoa leo? No, wanajeshi wa chini mnaongea nao kila siku. Wanachowaambia hawa wanajeshi wa chini ndio alichokuja kuambia Captain Tesha. Na mkumbuke kwamba kwenye ground hayuko Mkunda, oh, huyo si msemaji, ni hawa wanajeshi wa chini mnaoongea nao nyie. Ni hawa wa chini mnaoongea nao nyie. Na mkumbuke, yani ndio maana nawaambieni, yani forget mimi ninachosema, nyie mnaongea nao hawa wanajeshi. Yani ni hivi, Mkunda yeye anajiona na yeye yuko part kwenye ile kula keki ya taifa. Kwa hiyo Mkunda sio mtu wa kumtegemea kwa chochote. Alafu uzuri ni kwamba wanajeshi wenyewe wanamchukia Mkunda kufa. They have zero respect for Mkunda, wanajeshi wenyewe. Yani hiyo ndo pona yetu. Wanajeshi wenyewe wanamchukia, yani wanamchukia Mkunda kufa. Wanamuona hata hadeserve your position. Unaona, hiyo ndo pona yetu. Kwa hiyo matamko ya Mkunda na huyo anayemtuma kuja kutuuzia uoga, potezeni. Sisi tunatembea na tamko la Captain Tesha. Na wewe Mkunda, wewe sina hodari wa kuja kutoa matamko kwa wananchi. Njoo toa tamko la Captain Tesha. Waambie Watanzania Captain Tesha ni nani kwenye jeshi na sasa hivi yuko wapi? Unamhoji nini kila siku? Wewe unatoa matamko. Yule Captain Tesha alileta taharuki. Kwa nini jeshi hamkumuaddress Captain Tesha? Mmeaddress sijui wanaharakati sijui nini. Njooni waambieni na Watanzania kuhusu Captain Tesha. Nyie sasa hivi si mnafanya mapresi ya kumsaidia kimama kuuza uoga kwa wananchi. Fanyeni hilo. Watanzania, naomba mnisikilize dada yenu.
Mimi siwezi kuwadanganya. Mnakumbuka juzi kuna post niliweka pale nikawaambieni, jamani, nimetoa hivi vitambulisho kwa sababu nimeshauriwa nivitoe. Mnakumbuka? Rudini ile post. Ni kwamba sikusema nani kanishauri. Guys, nilifatwa na makapteni wa vikosi vingine viwili. Ndio wao ndio walioniambia shusha, shusha hizo ID, shusha hivyo vitambulisho, unaharibu. Sisi tumeshajipanga vizuri, unaharibu, shusha vitambulisho. Ndio nikaenda nikavishusha vile vitambulisho. Na sasa niwaambieni kilichofanya Mkunda kaja kuuza uoga leo hapa ni vile vitambulisho vya wanajeshi wa TPDF. Vile vitambulisho vya juzi ndio vimeleta hofu jeshini, vimeleta hofu, ndio vitambulisho nilivyoposti juzi vya TPDF vile ndio vimeleta hii press ya leo. How can I prove to you? Ni vile vitambulisho. Leo navyowaambieni, leo asubuhi wanajeshi wote wa TPDF wameamka, wameingiziwa hela kwenye akaunti na Samia. Wote, yani out of nowhere kawaingizia sijui hela, sijui ni za likizo, sijui zinaitwa za nini, kawajazia hela wote wa TPDF ambao ndio part ya, yani vile vitambulisho nilivyoposti pale. How do I know kawaingizia zile hela? Makapteni wameshanifuata, wananiambia kaingiza hela. Kaingiza hela ili atulainishe. Sisi tuko pale pale, yeye aingize tu hela. Tena and after that wakanifuata wanajeshi wa JKT. Wananiambia huyu kawaingizia TPDF hela. Sisi JKT hatuingizii. Anaona sisi ndo hatuwezi kuchukua nchi. Atuingizie na sisi. Na tuko pale pale, aingize hela zote anazoweza kuingiza. Unaona? Ndio maana niwaambie juzi anatumia matrilioni amechapisha kuzuia maandamano. Ndio hii amechapisha hela, anawaingizia wanajeshi TPDF wote. Jamani, kama unamjua mwanajeshi wa TPDF muulize. Leo Samia akamuingizia, ndio ana print hela sasa hivi. Yaani ananunua kutokea maandamano kwa kuharibu uchumi wa nchi. Sasa kama jiulize, kama wanajeshi wote wa TPDF Samia kawaingizia hela, Mkunda kapewa shilingi ngapi? Huyu alikuja kusoma ile kapewa shilingi ngapi? Wamepewa mabilioni mangapi wale kufanya hii kazi? Ndio maana nawaambieni achana nao. Anyway, jeshi no jeshi. Sisi tumeshasema tarehe 29 tunajitoa. Hatuna hela kununua uoga ndugu zangu. Tunakomboa nchi yetu. Cha muhimu ni kwamba tunatoka. Polisi wakijitoa akili, wanajeshi wetu wapo. Wapo. Na nakwambieni between sita kuongea too much. Lakini Mkunda na Samia waenda kupata surprise, watashangaa. Na jamani, hatununui woga. Haturudi nyuma. Tendesha mpaka leo bado yuko hai, bado yuko okay, hajatekwa na bado hajatolewa kwenye jeshi. Ni hilo. So anyway, nilikuwa nataka kurudia ile warning niliyotoa kwa wanajeshi wetu wa bara. Tunaomba, nawaomba muwe makini tarehe 29. Muwe makini na mipaka ya bara. Yaani sio tu tarehe 29, even before tarehe 29, muwe makini na mipaka ya bara kwamba kusiwe na wanajeshi wowote wa kutoka Zanzibar au polisi kutoka Zanzibar, kwa sababu Kimama amesha realize kwamba nyinyi wanajeshi na polisi hamtoua ndugu zenu. Hiyo ameshaambiwa, hamtoua ndugu zenu. Sasa anafikiria njia nyingine yoyote. Kwa hiyo hatuwezi kujua atafikiria kitu gani. Kwa hiyo tunaomba jeshi muwe on the lookout kwamba tarehe 29 Watanzania watadili na polisi wa bara tu na sio outside forces. Anyway, yeah, Watanzania, kingine cha mwisho Watanzania, hii tumeshamla ng'ombe, tumebakiza mkia. Maana kuna wengine wachache wenu nimeona kama vile mnaanza kuvunjika moyo, sio mnaanza kuwa wanyonge. I say, hii haina kutia huruma. Hii haina unyonge, haina. Hapa kuna mawili tu. Tarehe 29 tunakomboa nchi au wanatuua. Wataamua wao. Lakini haina kutia unyonge, haina kupoa. Okay. Tumeshamla ng'ombe, tumebakiza mkia ndugu yangu, tunashinda. I wish you guys mngejua how close we are to winning. We are winning. Hakuna mtu ambaye hawin akiwa nyuma yuko na jeshi. Hakuna anaye lose ndugu yangu. Tuna win. Samia tunamwondoa tarehe 29.
Let's just stay focused. Stay focused, tuachane na madrama ya wasanii, sijui ma challenge, sijui maushenzi yao yote, sijui wameachana. Tuachane na huo upumbavu wao. Stay focused.
Tunawezaje kuendelea kuacha Abdul na Mafele wawe Watanzania wenzetu na Samia na Kikwete na Paul Makonda? Tunawezaje kuendelea kuongozwa, kuuawa na hawa watu wananchi? Inawezekana vipi? Hao hao polisi ambao Mafele anashirikiana nao kuteka watu na kuua. Akikushtukia kidogo na kuua. Akikushtukia kidogo wanakufungulia kesi. Wanasema huyu alijifanya polisi. Unavuliwa mkanda, unaswekwa ndani. Ni polisi. Kwa hiyo nyemba polisi mnaoshirikiana na Mafele kuua watu na kuteka. Mafele hamko salama na nyie. Hamko salama pia. Ni dakika mbili anawageuzia ubao. Yaani hana msalie mtume. Na Mafele yuko matakoni mwa Abdul masaa 24. Hata Abdul akimwambia ramba lolo, mkae mnajua Mafele analamba lolo la Abdul. Abdul analamba kon ya Mafele. Wanafilana, nimepata taarifa. Wanachukua hoteli wawili, wanaenda wawili, wanachezeana huko nyuma matako, wanafilana, wanakojoreana. Unasikia kwamba Li Abdul nikojole huko kojosto nje. Hilo lima nani Li Abdul. Limafele nakuja nakuja. Tena likigeuzwa lingine. Vipi tena vipi? Nakuja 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 baby nakuja. Ingiza yote baby. Anashindiliwa Mafele kama ana akili nzuri. Abduli, acheni tabia za kufilana. Yaani nyie muue watu, mfilane, mteke watu. Jamani, taifa la design gani hilo? Acheni tabia zenu za kiboya. Na nitakupigilia pale pale ambapo panakuuma wewe Abdul. Kumara mama yako. Mimi ndo lecho dangu. Haya pasua simu. Haya nichomoe kwenye simu. Unasema natamani kunichomoa kwenye simu, nichomoe kwenye simu. Unatamani kungekuwa na gharama yoyote kulipwa ili mtu namchukua kwenye simu na mchomoa. Unasema kwamba unaweza. Hiyo haiwezekani. Wewe tulia upate makavu yako. Makavu yako ni huo ujangili wako, uuaji, uibaji pesa za serikali. Mafisadi wakubwa na mama yako. Na huyo wanu dadako malaya mbovu. Ni changudoa mbovu kaenda kuzaa nje ya ndoa, malaya mtoto wa kwanza. We mtoto wa kwanza jua huyo mamako wanu ni changudoa mbovu kazaa na mwanaume nje. Babako sio huyo. Msemaji si wa serikali, msenge baridi na yeye asiyedinda. Ndo mimi nichomoeni kumanyoko. Hamna cha kunifanya, mnakuja Japani kuja na wasubiri. Airport ile pale. Hampiti kumanina. Tunawezaje kuendelea kuacha Abdul na Mafele wawe Watanzania wenzetu na Samia na Kikwete na Paul Makonda? Tunawezaje kuendelea kuongozwa, kuuawa na hawa watu wananchi? Inawezekana vipi? Hao hao polisi ambao Mafele anashirikiana nao kuteka watu na kuua. Akikushtukia kidogo na kuua. Akikushtukia kidogo wanakufungulia kesi. Wanasema huyu alijifanya polisi. Unavuliwa mkanda, unaswekwa ndani. Ni polisi. Kwa hiyo nyemba polisi mnaoshirikiana na Mafele kuua watu na kuteka. Mafele hamko salama na nyie. Hamko salama pia. Ni dakika mbili anawageuzia ubao. Yaani hana msalie mtume. Na Mafele yuko matakoni mwa Abdul masaa 24. Hata Abdul akimwambia ramba lolo, Mkae mnajua Mafele analamba lolo la Abdul. Abdul analamba kon ya Mafele. Wanafilana, nimepata taarifa. Wanachukua hoteli wawili, wanaenda wawili, wanachezeana huko nyuma matako, wanafilana, wanakojoreana. Unasikia kwamba Li Abdul nikojole huko kojosto nje hilo lima nani Li Abdul limafile nakuja nakuja tena likigeuzwa lingine, vipi tena vipi, nakuja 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 baby nakuja, ingiza yote baby. Anashindiliwa Mafele kama ana akili nzuri. Abduli, acheni tabia za kufilana. Yaani nyie muue watu, mfilane, mteke watu. Jamani, taifa la design gani hilo? Acheni tabia zenu za kiboya. Na nitakupigilia pale pale ambapo panakuuma wewe Abdul. Kumara mama yako. Mimi ndo lecho dangu. Haya, pasua simu. Haya, nichomoe kwenye simu. Unasema natamani kunichomoa kwenye simu, nichomoe kwenye simu. Unatamani kungekuwa na gharama yoyote kulipwa ili mtu namchukua kwenye simu na mchomoa. Unasema kwamba unaweza. Hiyo haiwezekani. Wewe tulia upate makavu yako. Makavu yako ni huo ujangili wako, uuaji, uibaji pesa za serikali. Mafisadi wakubwa na mama yako. Na huyo wanu dadako malaya mbovu. Ni changudoa mbovu kaenda kuzaa nje ya ndoa, malaya mtoto wa kwanza. We mtoto wa kwanza jua huyo mamako wanu ni changudoa mbovu kazaa na mwanaume nje. Babako sio huyo. Msemaji si wa serikali, msenge baridi na yeye asiyedinda. Ndo mimi nichomoeni kumanyoko. Hamna cha kunifanya, mnakuja Japani kuja na wasubiri. Airport ile pale. Hampiti kumanina.
Mafele huyo kanunuliwa nyumba Masaki, bonge bonge la house. Huyo msenge huyo Mafele. Huyo Choko Mafele amenunuliwa tena nyumba sijui wapi hapo karibia na Slipway, maeneo ya Slipway. Mafele kanunuliwa pia house. Wanakwambia pesa anazopata IGP haingii ndani Mafele. Na ndio maana vyeo vinapanda kwa kuua na kuteka. Nimeonyesha kuna nyumba ambao wanajenga pale karibia na hiyo nani ya Nyerere pale. Wale wanaojenga pale ni polisi, wale ni polisi. Lakini ile nyumba anayojenga pale ni kwa ajili tena wakiteka watu wawe wanawaweka pale kwenye ile nyumba. Na kuna nyumba hapo nimeposti, lakini haitaki, sijataka kuonyesha wale mafundi. Nimekata mafundi walikuwa wanaonekana. Kwa hiyo nikaona kwamba na wale mafundi ni mapolisi wanaojenga pale. I say hii nchi ni ngumu sana. Nchi ni ngumu sana. Nikwambia ni ngumu na maanisha. Hawa watu ni mnyororo mrefu na wamepeana peana vyeo vyao viko juu juu hapo. Yaani vyeo vyao viko juu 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 hapo ndio wanafaidika sana sana sana. Sana. Ukinyanyasa upinzani unapandishwa cheo, mshahara unaongezeka. I say. Mambo ya mahakamani, hakimu wote wale waliopangwa pale wote ni Samia kapanga na Kikwete. Hakimu, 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 watu gani, watu gani, watu gani, hivi na hivi na hivi. Mafele amesimamia pale, anapewa mshahara mkubwa sana pale mahakamani. Na huyo mwenzake nani, nitaangalia jina. Lissu anakuambia hana kosa, ni mtandao wa Samia na Kikwete kumdhibiti, kwa sababu ameshaona kabisa ni mtu ambaye anaweza kuchukua nchi. Kwa hiyo na matusi yale maneno yanamuumiza Samia. Unajua nani Lissu anaongeaga yanafanyaga na kuwa hayuko.
Watanzania, Familia imetumaliza Tanzania, tunadai haki zetu. Tarehe 29 kinaeleweka. Kitu ambacho ningeweza kumwambia Samia, kama unajipenda bado unataka kula ugali ukasogeza miaka mbele, achia kiti cha urais. Wewe ni haramu, wewe ni haramu, tena sio haramu kidogo, wewe ni haramu. Wewe na Abdul Mafere, Paul Makonda, Kikwete na familia zake, nyote wote na familia zenu ni haramu katika taifa letu. Naongea mimi mtoto ambaye ana miaka 18. Nyie ni haramu. I'm telling you, I will deal with you. Iwe kwa vyovyote nitadili na nyie. Juzi ulikuwa unajihalishia Samia jana. Ulikuwa unahalisha sana jana. Umehalisha sana jana. Sasa niambie ule Chodangwa ni nani? Mpaka nimeenda chooni kuhalisha najua. Tumbo lilikuwa liko vizuri nahalisha sana. Kwa nini umehalisha? Nitadili na wewe mpaka kaburini maraya. Watanzania, hiyo familia imetumaliza Tanzania. Tunadai haki zetu. Tarehe 29 kinaeleweka. Kitu ambacho ningeweza kumwambia Samia, kama unajipenda bado unataka kula ugali ukasogeza miaka mbele, achia kiti cha urais. Wewe ni haramu, wewe ni haramu, tena sio haramu kidogo, wewe ni haramu. Wewe na Abdul Mafere, Paul Makonda, Kikwete na familia zake, nyote wote na familia zenu ni haramu katika taifa letu. Naongea mimi mtoto ambaye ana miaka 18. Nyie ni haramu. I'm telling you, I will deal with you. Iwe kwa vyovyote nitadili na nyie. Juzi ulikuwa unajihalishia Samia jana. Ulikuwa unahalisha sana jana. Umehalisha sana jana. Sasa niambie ule Chodangwa ni nani? Mpaka nimeenda chooni kuhalisha najua. Tumbo lilikuwa liko vizuri nahalisha sana. Kwa nini umehalisha? Nitadili na wewe mpaka kaburini maraya.
Wangu huyo Ezekiel Wenje ndio aliyeenda kwa Tundu Lissu nyumbani kumuhonga pesa na Abdul. Yaani huyo ndiye anaokuwa anawauza manani wa Chadema. Ndio alienda na marundo ya pesa kwa Tundu Lissu, Lissu akakataa. Wenje huyo. Yaani Wenje ilikuwa ni sumu. Kwa nini ameenda kule? Anajua kabisa kinanuka. Yule anaachiwa atamvaa kama kukimbia mapema. Ndiye alienda na Abdul huko kupeleka hizo pesa, rundo la hela. Lissu akakataa. Mnakumbuka, nafikiri Lissu aliongea hilo kitu. Huyo ndio dalali anayewauzaga viongozi wa Chadema, yani ndio dalali. Hata ile nani CCMB ile ambayo yuko mgombea wa Chadema, huyu ndio dalali ambaye alifanya kila kitu kwamba bwana tu itakuwa hivi itakuwa hivi, kwa hiyo chukueni zenu marundo mabilioni ya pesa hayo hapo, mnachaje pesa? Kwa mfano tunatengeneza CCMB kwa ajili ya kuwavuruga wa watu. Ni Wenje. Wenje ni kansa, ilikuwa ni kansa ya wapi? Ni kansa ya Chadema. Kwa hiyo kutoka Chadema hiyo ni kubwa sana, ni kubwa sana, lakini ndio alikuwa ni dalali wa CCM, yani dalali wa CCM kabisa. I'm telling you guys, hizi nimepewa ni ile zile za ndani za asilimia 1000, ndivyo ilivyokuwa. Huyo Ezekia Wenje huyo. Ezekia Wenje ndio ilivyo mambo yake hayo. Of course. Yani walienda mepiba mabilioni ya dollars Wenje huyo. Na ndo dalali. Dalali alikuwa ni dalali wa CCM, kila kinachoongelekwa huku mipango yote anapeleka Wenje huyo. No, Ezekiel, sorry. Ezekiel ndo zilikuwa zake hizo.
Anavyokuaga.
Kwa sababu kuna na nasema kwamba sitaondoka Chadema kwa sababu kuna mtu ameondoka, kwa sababu sikumfuata mtu.
Hapa imetumwa na CCM hivyo.
Yani ideology ya chama chetu.
A few moments later.
Pesa za Samia hizo na Abdul.
Na nasema kwamba sitaondoka Chadema kwa sababu kuna mtu ameondoka, kwa sababu sikumfuata mtu.
Choko hiyo.
Nilifuata ideals, yani ideology ya chama chetu.
A few moments later.
Ukisikia kikulacho kingoni mwako ndio hicho. Huyu Msenge alikuwa ni dalali wa CCM, ndio alikuwa anamtumia. Naomba wanachadema wote mjue hilo, na pamoja na viongozi wa Chadema, huyu ndiye alikuwa ni dalali. Ina maana kwenye vikao chochote kilikuwa kinaongelewa huko kilikuwa kinarudi kama kilivyo. Mkipanga mipango, kuna mtu anasafiri analetwa, kuna mtu anasafiri, kuna mtu analeta Mwanza. Kwa hiyo unaweza kutekwa tu bila kujua kwamba hizo nani zimetoka wapi. Huyu Wenje ndio alikuwa sumu ya Chadema. Huyu ndio alikuwa ni sumu, kisa pesa za Abdul na Samia na Kikwete. Ndio akasema wafanye nini? Wamemshindwa Lissu, wamfanyie figisu ya kwamba wamfungulie kesi ya uhaini. Wakifungulia kesi ya uhaini wamkamate muda wote, ucho cha uchaguzi wote uende hivyo. Siku zenu zimekaribia jamani, tarehe 29 mwezi wa 10 kitaumana barabarani. Wewe ndio ulienda na Abdul Ezekiel Ezekia, wewe huyo Ezekia Wenja, wewe Wenja Ezekia, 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 wewe ndio ulienda nyumbani kwa Tundu Lissu kupeleka mabilioni ya pesa ya dollars ili Lissu akiache kile chama akisaliti, na bado Lissu akawapiga chini. Kwa hiyo mmefanya njama zote akakataa. Kwa hiyo umeamua rudi uende CCM kwa sababu si ndio alikuwa anakutuma, si ndio dalali wao. We Ezekia, wewe msenge kabisa, mpumbavu wewe, Wenje, Wenje, huna akili kabisa wewe, kichwa maji. Lakini siku zenu zinakaribia, na uache uongo kusema kwamba sisi tuligoma, na unajua kabisa wewe ndio ulitoa wazo kwa CCM kwamba inabidi tufanye hivi, mnashirikiana au mawazo pamoja na huyo Abdul na Samia na tume ya uchaguzi wa Tanzania, wakawagomea Chadema, mkasema sasa tufanye huyu mtu kumdhibiti, tumpe kesi hii. Ezekia Wenje, wewe ni shetani kama mashetani wengine. Hilo ndio kitu ambacho naambia, ndio ukweli kabisa, 100%.